Haya, kwingineko ni kwamba Jumapili ya leo ni njema, maanake ni sikukuu ya Krisimasi ambapo waumini wa dini ya Kikristo wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na kulingana na mafundisho ya vitabu vikuu, msimu huu wa sherehe na ibada unapaswa kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii. Na Wakenya kutoka maeneo mbalimbali nchini waliiga mfano wa Kristo na kutoa na kuwakumbuka wenzao wasiojiweza katika sikukuu hii. Mwanahabari wetu Leila Mohammed na taarifa hiyo.
Familia zaidi ya 300 kutoka Nginyang, Tiaty, kaunti ya Baringo zinazokabiliwa na baa la njaa kutokana na ukame zilipokea chakula cha kuwasitiri katika sherehe za sikukuu ya Krismasi. Kundi la wahisani liliwaandalia maankuli katika kikao maalum ambapo watoto pia walipata fursa ya kucheza. Aidha, jamaa hao walipokezwa zawadi za kurejea nazo nyumbani ikiwemo chakula. Naibu kamishna wa kaunti Victor Owade amesema kwamba mitihani ya ukame na njaa imewakumba wakazi wa eneo hili mwaka huu na amewataka Wakenya zaidi kuwafaa katika muda huu mgumu.
They actually should share with the rest.
Huko Masaku, familia 800 zilikusanyika kwenye kanisa la Chemutheke AIC huko Machakos kusherehekea sikukuu ya Krismasi kwa ibada na pia kupokezwa cha kusitiri tumbo nyumbani. Seneta wa kaunti hiyo Agnes Kavindu kwa pamoja na wafadhili wengine walitoa chakula na kuwapa jamaa hao kikapu chenye unga wa mahindi, maharagwe na mahindi ambayo hayajasagwa.
Maandiko measya kana.
Kama maeneo mengine, kaunti ya Machakos imekumbwa na ukosefu wa mvua kwa muda, jambo ambalo limesababisha njaa.
Tunashukuru Mungu sana sana kwa ajili ya hao watu ambao wanajitolea kwa kusaidia watu wetu, kwa sababu kuna njaa mbaya sana.
Mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, watoto wanaoishi na ulemavu walisherehekea sikukuu katika makazi yao ya Precious Kids Center. Makazi hayo yanawafaa watoto zaidi ya 200 ambao wana mahitaji maalum maishani na vilevile kuishi na changamoto za ulemavu wa aina tofauti. Wahisani ambao walifika hapa kuwafaa watoto hawa walishiriki kwenye ibada ya sikukuu katika kanisa la Cornerstone kabla ya watoto kupokea zawadi na kujisitiri tumbo kwa minofu iliyoandaliwa. Katika kaunti ya Kiambu, mbunge wa zamani Jude Njomo alitoa msaada wa chakula kwa maelfu ya watu wanaoishi mitaani katika vijiji mbalimbali huko Kiambu. Mbunge huyo wa zamani alizuru vijiji vya Riabai, Ngegu, Ndumberi, Ting'ang'a na kukamilisha safari yake katika shule ya msingi ya Kiambu ambapo alikutana na vijana zaidi ya 100 wanaoishi na kujitafutia riziki ya kila siku mitaani. Katika kaunti ya Bungoma, vijana 400 wanaoishi na kurandaranda mitaani walisherehekea sikukuu kwa kubugia maji tamu na kucheza muziki kwenye sherehe iliyoandaliwa na idara ya huduma muhimu ya serikali ya kaunti hiyo. Watoto hao wa kurandaranda mitaani walishiriki kwenye michezo aina mbalimbali kama vile mashindano ya kula, kuvuta kamba, kuimba, kucheza densi na mengine mengi. Na huko Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, watoto wanaoishi na matatizo ya utindo wa ubongo yani cerebral palsy katika makao ya Jawabu wamesherehekea sikukuu kwa njia ya kipekee. Kundi hilo la watoto lilitembelewa na mhisani aliyewaandalia karamu ambapo walikula, kunywa na kucheza. Angalau pia wao wakahisi kwamba mwanga wa sikukuu umewamulika siku hii. Leila Mohamed, NTV.